Nasaidika kupitia hiyo 500,000 ya wapumbavu.
Kumbe hii 500,000 ya wapumbavu unawe pia unafaidika kidogo.
Yeah, nafaidika.
Kwa kwamba na wewe kuna pato kidogo baba huwa anakupatia.
Uliwahi kuona wapi baba anamwacha mwanae? Fanya na vitu vingi. Hivyo vitu vingi wapo ambao wanavifanya. Ila babangu mimi amefocus tu na 500,000 za wabongo na neno la Mungu yani. Kuolewa, mimi kuolewa sio sheria. Kuolewa sio kitu ambacho sijaweka kipaumbele.
Au unataka urudi Kongo kaolewe nyumbani?
Hapana. Nipo after money, sipo kwa ajili ya marriage. Uni huliwa na wamadhabahuni. Umenielewa? Kwa hiyo anachokifanya baba ni kazi kama kazi nyingine. Anachokifanya mchungaji yoyote, nabii yoyote, kama umemtaja nani, Mwamposa, ni kazi kama kazi nyingine. Yes, ni lazima afanye vile familia yake ifanye nini? Iishi. Yes, kwa sababu amesomea, alitoa na ada. Yaani ni kama tu kama alivyo mwalimu, alivyo nesi, alivyo dokta.
Okay, nikizungumzia kiboko ya wachawi namaanisha tapeli wa dunia, unaweza ukasema hivyo. Pia nikizungumzia kiboko ya wachawi unaweza ukazungumzia yule jamaa ambaye ametumia akili yake ndogo sana kuwaendesha wabongo ambao wana akili fupi. Basi kikubwa we kumbuka kusubscribe, kulike, comment na kushare ili upate notification soon habari zetu atakavyokuwa hewani. Bwana, tumekuwa na mwanadada unayemuona hapa. Huyu ni mtoto kabisa wa kiboko ya wachawi. Sasa wale mliokuwa mnabisha tunamtaka mwanaye original, basi mwanaye mwenyewe ni huyu hapa. Kama Kikongo hapa kimefika, yani hapa Kikongo kinaongeleka mwanzo mwisho. Cha muhimu mtazamaji, wewe hakikisha unafatana na mimi ili upate taarifa zangu moja kwa moja. Labda dada, habari za sasa?
Salama kwema.
Kwema. Labda kwa kule Kongo umetoka mwaka gani?
Na miaka 5. Yeah.
Kwamba kipindi baba anafika hapa na wewe tayari ulikuwa umeshafika.
Tulipishana kidogo.
Kwani wewe na baba nani alitangulia kuja Tanzania?
Nilitangulia mimi hapa kuja ndo akafuata baba.
Kwa nini?
Kila mmoja yuko na mishe zake.
Kwani na wewe unataka kuniambia unasambaza neno la Mungu au unafanya?
Hapana, hapana, hapana. Mimi siwezi. Kwa sababu mi pia siamini kile ambacho anakisambaza baba.
Kwa hiyo kama wewe ni mtoto wake kabisa, lakini wewe mwenyewe humwamini baba anachokifanya.
Unajua, pamoja ya kwamba mimi hapa sisali kama baba, lakini sijawahi kujua kama kumpa mtu neno la Mungu kunahitaji pesa.
Kwa maana neno la Mungu inabidi litolewe kwa nini? Kwa pesa au bure?
Hapana, neno la Mungu huwa linatolewa bure. Yeah.
Sasa kwa nini baba amekuwa akiwatoza wabongo 500,000? Yaani kwamba bila 500,000 huwezi kupata maombi. Je, kwamba tumefikia ndo wanavyosema ni mwisho wa dunia, kwamba huu ni mwisho wa dunia?
Hawa ni wabongo. Na akili za bongo, watu wa bongo, we mwenyewe nadhani unazifahamu.
Ndio.
Mbongo yupo tayari asile yeye, ila tu akamfurahishe mtu aonekane kwamba yeye amefanya. Yes.
Kwa hiyo kwamba hii 500,000 kwa wabongo kwao kutoa ni jambo tu la kawaida.
Mimi kwa vile ambavyo nafikiria na ninavyomjua baba yangu, so yani ni upumbavu. Kwa sababu hivi mtu anakuambiaje kwamba eti mimi nakuombea upokee uponyaji, utoe 500,000, upoke? Huo sio uponyaji, hiyo ni miujiza. Yaani sawa na ungeenda kwa mganga wa kienyeji, mbona ni gharama ndogo kuliko hiyo?
Kwa hiyo kumbe hii miujiza ni bora mtu akaenda kwa mganga kienyeji, lakini sio kwa kiboko wachawi.
Bora ukaenda kwa mganga wa kienyeji. Japo siwezi kumkandia sana baba, siwezi kusema chochote kwa sababu mi mwenyewe bado nipo na tofauti, lakini bado nasaidika kupitia hiyo 500,000 ya wapumbavu.
Kumbe hii 500,000 ya wapumbavu unawe pia unafaidika kidogo.
Yeah, nafaidika.
Kwa kwamba na wewe kuna pato kidogo baba huwa anakupatia.
Uliwahi kuona wapi baba anamwacha mwanae? Hawezi kuniacha. Mimi bado ni mwanae na bado lazima aplay part yake kama
Kama baba.
yeah.
Jana tumeona baba akisema kwamba amezimisi 500,000 za Watanzania. Hili na wewe unasemaje? Hujazimisi hizo 500,000 za Watanzania? Sema ukweli, maana maisha yatakuwa sasa yamekuwa magumu.
Wacha baba aendelee kuzila. Hey, kwa sababu kwanza hiyo jina lenyewe kalitafuta kwa tabu, umaarufu kautafuta kwa tabu. Kwa hiyo sioni shida. Mimi pia nazimisi.
Kwa hiyo na wewe mwenyewe pia unazimisi hizo 500,000.
Ya, nazimisi japo mimi peke yangu kuzitafuta siwezi.
Ila kupitia wapumbavu wa kibongo unaweza ukapata.
Ya, naweza.
Kwa hiyo na wewe mwenyewe vipi, huna mpango wote labda wa kuanzisha kanisa ili uweze kupata kupiga mapesa?
Kwa kweli mimi sina evidence. Yeah.
Lakini pia tumeona kwamba nani baba kule wapi eneo gani lile huko Kongo anafungua kanisa. Jana anaonesha kabisa kwamba anafungua kanisa na kipindi anajenga watu hawachangii. Saizi akishajenga kwambia utoe 500,000 ukoo mzima unawatangazia. Labda hili limekaaje, na wewe mwenyewe pia utaenda kufanya labda usimamizi kwenye ile kanisa?
Kiukweli mimi kwenda kufanya unini usimamizi siwezi. Lakini we mtu umeshatoa alafu unaenda kutangaza. Unachotangaza kitu gani? Si unazidi kujidhalilisha. Wewe ndo unaonekana una akili. Usitoe ukatangaza. Sasa unachangia afu unaenda kutangaza ukoo mzima. Nini sasa unakuwa umefanya?
Kwa hiyo na wewe mwenyewe unamsupport baba.
Si support, mimi naegamia hapo kote kote. Nimeshakwambia mimi na baba yangu hatupo, ni mbingu na ardhi. Lakini pale panapobidi kutetea point natetea. Unaendaje kutangaza wakati wewe mwenyewe umeshatoa? Usitoe ili ukatangaze.
Kwa hiyo kwamba wenye makosa hapo ni wao wenyewe wabongo ambao wanatoa hela alafu mwisho wa siku wanarudi kutangaza.
Yeah, kuna msemo wanasema hivi, cha mjinga uliwa. Yeah.
Kwa hiyo kwamba ni wajinga, kwamba ujinga wao ndio uliowaponza.
Ah, sijanyosha. Hayo unayazungumzia wewe. Mimi nimesema cha mjinga huliwa. Yeah.
Sasa hapa mjinga ni nani? Kwamba ni kiboko wa wachawi au ni hao wanaotoa 500,000?
Mjinga anaeliwa, kiboko ya wachawi anatoa nini? Yeye anatoa yeye mdomo ndo nani?
Kula yake.
He.
Kwa hiyo kwamba tumeona saizi wachungaji wamechukulia kwamba dini kama fursa na dini kama sehemu ya kujipatia pesa. Tunaona kabisa kiboko wa wachawi anatembelea gari kali. Wewe mwenyewe tumeona hapo na gari. Kwa maana hizi hela alitoa yeye mwenyewe baba kupitia hizo 500,000 5.
Hapana. Kwa upande wa labda gari yangu, biashara zangu, ni kidogo sana baba ametoa. Kuna vitu anatoa lakini sio hivyo. Yes.
Kwa hiyo sasa na wewe umeshaolewa, labda kama watu wanataka huko mchumba mchukue mtoto wa kiboko wa wachawi.
Hapana, mimi kivyangu mimi kuolewa sio sheria. Kuolewa sio kitu ambacho sijaweka kipaumbele.
Au unataka urudi Kongo kaolewe nyumbani?
Hapana. Nipo after money, sipo kwa ajili ya marriage.
Kumbe upo after money, yani kwamba pesa mbele kwanza ndo kitu chote.
Ndio hivyo, katika hii dunia nani atakudanganya apendi pesa?
Au unataka kuniambie kwamba mtoto wa nyoka, sasa kwa nini huwezi ukachanganya vitu viwili wakati babu naona anachanganya huku kidogo, biashara kidogo, na anaenda huku anaambia watu bwana leteni hizo sadaka.
Babangu mimi achanganye na vitu vingi. Hivyo vitu vingi wapo ambao wanavifanya, ila babangu mimi amefocus tu na 500,000 za wabongo na neno la Mungu yani. Yes.
Kwa kukadiria kwamba atakuwa labda amechukua bilioni ngapi za kibongobongo.
Siwezi kukadiria, ni nyingi.
Kuna baadhi ya watu wanasema alikuwa anaambia kina mama anawakagua shanga nini kiunoni. Kwa nini alikuwa anawakagua?
Hapana, hizo ni tetesi. Yes.
Lakini
Hizo ni kama siasa. Yeah.
kwa hiyo baba kwamba kwa kiukweli baba yeye kwa wewe unaona hana kosa lolote, ila wajinga ndio wenye makosa.
Cha mjinga huliwa, pale pale tunarudi. Babangu anakosa, cha mjinga huliwa.
Ulio. Sababu yeye anatumia neno la Mungu kujipatia 500,000.
Yes.
Na sio kwamba labda anaenda nyumbani anafosi hivi. Kati ya wewe akasema uchague kitu kimoja, kuwa mwizi na kuwa kiboko wa wachawi, wewe ungechagua nini?
Singechagua chochote kwa sababu vyote sio professional yangu.
Kwa nini sasa usingechagua chochote? Si unachagua tu kimoja hapo bwana, mimi bora tu niwe kiboko wa wachawi.
Usinilazimishe, singechagua chochote kwa sababu vyote sio professional yangu.
Kwani kiboko wa wachawi tunaweza tukamtemu ni mwizi au tapeli?
Ni mtumishi wa Mungu.
Kwa hiyo bado unatetea kwamba atabaki ni mtumishi wa Mungu.
Yes, kwa sababu ni babangu ni.
Unaona sasa watumishi wa Mungu wengi hawatumii, yani wanatumia neno la Mungu pasipo kutoza hela. Tunaona na nimeshazungumzia manabii mbalimbali kina Yesu walikuwa wanaenda wanaponya walemavu, vipofu wanaona, magonjwa sijui hawa wenye kansa wanapona. Mbona hatukuona ametoza kiasi chochote cha fedha? Kwa nini leo yaje atoze kama ni mtumishi?
Yaani bado tunarudi pale pale. Cha mjinga ndicho kinacholiwa. Na sasa hivi kila kitu ni pesa. Na hii dunia, yani dunia nzima imetawaliwa na nini? Na pesa. Elimu aliyoipata kaipata, yani kaipata kwa ugumu. Umaarufu wake kaupata kwa ugumu. Yani kila kitu kaupata kwa ugumu. Kwa nini wewe akupe kirahisi?
Katoka Kongo kaja Bongo.
Wewe upate tu yani kiurahisi tu, lazima kwa mbinde.
Kwa hiyo bado unakiri kwamba aendelee tu kuchukua maokoto kwa Watanzania.
Aendelee sasa. Zisingekuwa hizo 500,000 mngemuona pale leo? Msingemuona, asingekuja kuwapa neno la Mungu hadi huko, angebaki huko.
Kwa hiyo halo, hii ni hatari na ni hatari zito kwamba bado tunaendelea, ambaye wewe labda utakuwa umechoka, endelea kuchoka, lakini sisi tunaendelea kabisa kufuatilia interview yetu, tunaendelea kupiga. Cha muhimu kumbuka kusubscribe, kulike na kucomment ili upate notification soon ya zetu atakapokuwa hewani. Tunaendelea na mwanadada kwamba atufungulie siri zito, maana babake anazidi kuwa trending kila siku. Jana tunaona kaibuka na akasema kabisa kwamba amezimisi 500,000 za Watanzania, na mwanaye akisapoti kweli kwamba 500,000 za Watanzania hata yeye kwake ni tamu, na kwa sababu watu na maandiko yanasema kwamba utakula kulingana na jasho lako, na wanasema kila mbuzi atakula kwa urefu wa kamba yake. Je, ni kweli kwamba kila mtu na kamba yake? Je, kweli muumini atakula kwa kutumia sadaka? Tunaona siku hizi wachungaji ndio matajiri. Tunaona wachungaji mbalimbali kina Mwamposa kina nani, ila waumini bado wanabaki maskini. Je, kwa nini ile miujiza inayotendeka isiende na kwa waumini wake?
Yaani hapo sijaelewa kivipi?
Tunaona kwamba wachungaji wao wakitaka magari inasemekana wanachangiwa na wanakanisa. Je, kwa nini waumini nao msiweze kuchangisha mmoja mmoja akapata gari?
Hapa kitu ambacho labda nyie wa nini waandishi wa mna nini mnashindwa kuelewa.
Nakosea watu.
Unajua uchungaji ni sawa na ualimu. Yaani uchungaji ni sawa na kazi kama kazi nyingine. Umeelewa? Tofauti ya baba na mchungaji mwingine, mchungaji mwingine anatumia neno sadaka, yani yoyote, kwamba unaenda mbele unatoa yoyote. Unajua sadaka zinaendaga wapi?
Sijui zinaenda.
Huwa anasema cha madhabahuni huliwa na wa madhabahuni. Umenielewa? Kwa hiyo anachokifanya baba ni kazi kama kazi nyingine. Anachokifanya mchungaji yoyote, nabii yoyote, kama umemtaja nani, Mwamposa, ni kazi kama kazi nyingine. Yes, ni lazima afanye vile familia yake ifanye nini? Iishi.
Pata kula.
Yes, kwa sababu amesomea, alitoa na ada. Yaani ni kama tu kama alivyo mwalimu, alivyo nesi, alivyo dokta, ni kazi kama kazi nyingine.
Au kumbe wewe mwenyewe unashauri kwamba hilo swala kwamba haliwezi kudhibitika hata siku moja.
Haiwezekani, kwa nini lidhibitike? Dunia yenyewe ndio inataka. Yes, dunia inataka.
Kwa hiyo kama dunia inataka ni lazima waliwe.
Dunia saizi imetawaliwa na pesa. Furaha unaitafuta kwa pesa. Upendo unautafuta kwa pesa. Amani yako unaitafuta kwa pesa. Sasa wewe ni nani usipende pesa?
Sasa mimi ninacho swali kwamba kwa nini waumini nao wasinunuliwe gari moja moja? Kwani si mnachanga? Mnakuwa mnamchangia muumini wiki mara mwaka, tukipata hata miaka kadhaa, hata tukifika hapa 2040, na maana kanisa zima atakuwa na gari.
Ingekuwa ni hivyo basi wanafunzi wote madarasani wasingekuwa wanavaa nguo zilizochanika, walimu wangekuwa wanawapa sare. Manake Mchungaji na waumini ni kama mwalimu na wanafunzi. Yes.
Kwa hiyo bado unakiri kwamba lazima kila mtu, kwamba mchungaji lazima aendelee tu kunawiri kama tunavyomuona Kiboko ya Wachawi kanenepa kweli kweli, ana enjoy maisha.
Kwani kuna nyama za mtu zimepungua jamani?
Sasa waumini wamepunguliwa kwa sababu hela zao zilibebwa.
Zilibebwa, lazima zibebwe, ni kama wanafunzi wanavyotoa ada. Kwani hapo nini ambacho hujanielewa? Wanafunzi si wanatoa ada?
Lakini tukumbuke ile ni elimu ya dunia, hili ni neno la Mungu.
Neno la Mungu nayo ni elimu ya dunia. Kuna utofauti gani kwani pale?
Lakini sasa Mungu alisema kwamba zisitozwe pesa zozote zaidi ya sadaka, na sadaka anayotoa mtu utoe kulingana na ulichonacho. Lakini yeye Kiboko ya Wachawi analazimisha watu kwamba watoe kuanzia 500,000.
No. Ukisema analazimisha unakosea. Hajakufuata nyumbani kwako. Ametoa tangazo, umemfuata kwake, ukaenda kumpelekea. Yaani wewe umempa. Ni sawa tu na yule ambaye anatoka nyumbani kwake yupo na 500 yake anaenda anaidumbukiza kwenye box. Hawana utofauti. Tofauti na pale ni kutoa chochote, huyu ameweka dau, lakini hakuna alomlazimisha. Wewe umetoka kwako kule, uko wapi sijui huko. Unamfuata mpaka huko, unaenda wewe mwenyewe unaenda kumdumbukizia.
Lakini tunasikia kuna watu huwa wanatoa zaidi ya hiyo 500,000 na watu pia hapo. Kwa maana tumeambiwa kwamba yeye mwenyewe kakiri kabisa kwamba watu na wataendelea kutoa na anaamini hivyo. Je, ni kweli?
Wanapokea uponyaji. Lazima watoe.
Na wewe unauamini ule uponyaji?
Unavyokwenda sehemu au unavyokwenda kanisani, usimwangalie mchungaji. Imani yako wewe ndio itakayokuponya. Yaani mchungaji hata aongee neno la uongo, maneno yake yawe ya uongo, wewe ukiamini tu katika Mungu unapona. Kwa hiyo wale uoga wanaamini, imani zao huwa zinawaponya. Kwa hiyo hawasiti kutoa.
Bwana, kama mnavyoambiwa kwamba imani yako ndiyo itakao kuponya, na tunaona kabisa kwamba basi watu wanavyosema kwamba imani ya raia ndio iliyomponya Kiboko ya Wachawi, anaendelea kupata pesa. Na tunaamini kuna pale anajenga na uwanja wa ndege pale kwenye kanisa lake jipya. Baadhi ya Watanzania wataanza kwenda Kongo kwenda kupata huduma. Sasa we mtazamaji ambao unaendelea na mimi, dondosha hapo comment hapo chini alafu niambie, dondosha comment yako ndefu kabisa, ila hakikisha hiyo comment hatutaitambua kama umeandika wewe na chawa wako. Kama umeandika wewe na chawa wako, basi hiyo comment tutakuforwardia, tutakufuata hadi uliko. Na tuna watu kutoka mbali, kuna watu kutoka huko kwao Songea, na hisi unawajua Wangoni sio watu wazuri, watakufuata, tutaenda kukufunga kama uamini. Bado tunaendelea. Na pia ambao mnaendelea kumweka status bosi wenu na wataja wote. Huu useme unakubaliana kwamba wewe kwa kuwa ni mtoto wa kiboko wa wachawi, basi na wewe ni una pesa mbele kwanza, kama baba alivyosema, nimezimisi 500,000 za Watanzania, huko anacheka kicheko cha dharau. Ili limekaaje ili kwamba na wewe pia kuna kumbe pesa kwanza, kwa hiyo mtu akija hakikisha na pesa.
Yeah, naisa nikaitikia mtoto wa nyoka ni nyoka. Mi napenda pesa lakini sitafuti kama ambavyo babangu, lakini ni the same.
Utafuti kama babako, ila the same kwamba kila mtu ana njia yake.
Yeah, kila mmoja ana njia yake.
Kongo kumekuwa kuna madawa mengi sana. Inasemekana pia na nyie wanawake wa Kikongo mna hizo dawa, mnaweza mkawapatia mwanaume, hasa mkajua huyu mwanaume ana hela, mkiingia naye loji mnampa ile dawa, anaweza kazima mazima hadi kesho, yani masaa 24, na wewe ukaondoka ukampluni hela zote. Je, ni kweli? Labda naona tumia hii technique.
Hiyo sio Kongo tu. Hiyo kote. Hiyo imeenea. Mbona sipo Kongo lakini nimekuja huku bado naona mambo yapo kama ya kule yapo. Hizo sio dawa, hivyo ni vitu ambavyo tunavitumia. Yaani hautumii dawa, ni vitu ambavyo tunavitumia kila siku, vipo around. Yes.
Kwa hiyo sasa hili ni hatari. Na labda baba ana wake wangapi? Maana tumeona watoto ni wengi, ni wengi. Yaani kila kona tukienda mtoto huyu hapa huyu. Leo tumekupata wewe OG kabisa, tumeona rangi kila kitu mnafanana naye. Labda wewe baba ana wake wangapi?
Babangu ana mke mmoja.
Wa ndoa
Wa ndoa mmoja. Mimi ndo najua mke huyu mmoja.
au wengine?
Masuria. Jamani, kwani unataka kujua nini hasa?
Nataka nijue kwamba ana mke mmoja tu au nini?
Nikurahisishie kazi. Babangu ni kama Mfalme Suleiman. Tumemaliza.
Kwa hiyo kwamba yeye ni koti tu anapeleka huku twende, watu wakileta. Kwa hiyo hata waumini kama waumini vinajilesilesi nini ni kawaida, Mfalme Suleiman anafanya kazi yake.
Jamani, kwani kinachosababisha babangu asiwe hivyo ni nini? Ni utumishi au?
Yes, unajua watumishi wale ni watu wa Mungu.
Ni mwanaume. Ni mwanaume, mtumishi wa Mungu ni mwanaume kama wewe.
Ndio.
Ndio. Nini kwani?
Kwa hiyo na wewe unakiri kwamba baba aendeleze tu vitu vyake kama kawaida.
Vitu gani unavizungumzia? Kusambaza neno au nini?
Hapo sasa wewe mwenyewe chagua aendelee kusambaza neno au nini?
Kusambaza neno aendelee na kufanya, kwa sababu sisemee ujinga, ila naongelea kitu ambacho ni reality. Unaweza, kwa mfano mimi sijajijua kama nina akili au sina, ila yupo ambaye amenizidi, yeye ana akili kuliko mimi na ana uwezo kuliko mimi. Tumetofautiana wazazi. Unaweza kukuta kwetu sisi hatukupewa akili kwa mama yangu. Kizazi cha mama yangu hatuna akili, lakini kizazi cha mama mwingine kuna akili. Umeona? Kwa hiyo angekuwa na sisi tu labda wote tungekuwa maskini maskini, lakini alivyotofautisha kizazi kingine wana hela, sisi hatuna, lazima atofautishe. Kwani shida nini?
Hapa umetupa fumbo kubwa. Yaani kwanza mimi mwenyewe hapa mtazamaji nimesikiliza maneno hayo yote sijaelewa hata kimoja amemaanisha nini. Yaani umemaanisha nini labda?
Nimemaanisha kwamba kwa hiyo kama umechagua kizazi chenye kifafa, unataka uzae watoto wote wenye kifafa? Bado hujanielewa.
Kwa hiyo hapo kwamba mtumishi yeye alichagua nini?
Mtumishi alichagua mchanganyiko. Lazima apate watoto wazuri, wabaya, watakatifu, walevi. Yeah.
Sasa wewe upo kwenye kundi lipi?
Mimi nipo kwenye kundi la utakatifu. Wewe unanionaje?
Kabisa mimi mwenyewe nakuona. Nakuona kabisa upo kwenye utakatifu. Yaani kabisa.
Yeah.
Kwa hiyo na umesema kwamba hapa biashara zako unazipiga tu kawaida, utegemei mtaji wa baba. Kwamba wewe pia umesema 500,000 umezimisi. Yaani kiasi kwamba kwenye 500,000 zile kuna percentage uko unaipokea kila siku au inakuwa?
Kwanza kitu ambacho unatakiwa kujua kwa mtoto, mzazi ni mzazi. Nadhani unaelewa. Kwa hiyo kwa babangu, sio babangu awe muovu eti mimi naye kwamba niweke chuki. No, haiwezekani. Kwa hiyo babangu mimi anavyopata 500,000 anazidi kunawiri, anazidi kuwa hivyo, anaenda viral. Mimi nafurahi kwa sababu ni mzazi wangu.
Na ni kweli sasa tumeona kanenepa kweli.
Kanenepa, kwani kuna nyama za mtu zimepungua? Mwacheni anenepe.
Ila kuna laki ngapi zimepungua?
Laki ngapi kwa nani sasa?
Wao raia ambao bado wanalalamika.
Wao hawapungukiwi kwa sababu wanatoa, walipotoa Mungu anawazidishia. Toa, Mungu anakuzidishia. Au hujasikia babangu amesema Mungu awabariki na endeleeni kutoa, Mungu awazidishie? Au hujasikia?
Na kwamba amesema wanaotoa sio kwamba wajinga, si ndio?
Hii wajinga ambao hawatoi.
Kwa hiyo kwamba ambao hawatoi 500,000 hizo ndo wajinga.
Wajinga kama baba alivyosema. Japo hata wanaotoa hapo sawa sawa vile vile, mimi sijui huko huko.
Sasa wewe unaunga mkono lipi? Maana watu wanalalamika huko kwamba.
Wewe unataka kunigombanisha wewe?
Na nani?
Nishakujua unataka kunigombanisha ila umenielewa.
Mimi sitaki kukugombanisha, sitaki kukugombanisha kabisa.
Hapana.
Lakini mbona tumesikia huduma kama ni za upendeleo, mambo mengi sana wamekuwa wakilalamika, Watu wamekuwa wakilalamika kwamba huduma zimekuwa za upendeleo, kwamba kuna baadhi ya watu wanapendelewa sana, maskini wanabaki kama kapuku tu, hawana hela. Ili unalizungumzia kwamba hawana hela, kwa hiyo hawasaidii chochote kwenye kanisa lake.
Jamani, hilo ni swali la kuuliza kweli? Ameshakwambia maombi yake yeye ni 500,000, kiingilio 500,000, huna 500,000 unaenda kufanya nini? Si lawama, baki nyumbani.
Sasa mimi naumwa hivi, mbona mtoto huyu hivi kweli wewe ni mtoto ji kabisa. Hivi mimi naumwa, sina 500,000, kwani si unipe tu maombi? Mbona tunaona wafalme mbalimbali kama kina Yesu hawa walitoa sadaka bila shida yote. Inakuwaje leo wewe unasema kwamba akiwa abaki nyumbani kama hana hela abaki nyumbani? Wewe unakuwaje unasema hivyo?
Tunarudi kwenye pointi ile ile. Babake wa babangu ambaye ni babu yangu, naye alikuwa kama baba yangu.
Ina maana yeye alizaa na watu tofauti tofauti, akampata baba yangu ambaye ni nani? Ni mchungaji. Sasa kama wewe baba yako alishikilia moja, akawapata nyinyi tu ambao hamkuwa na akili ya ku nini, ya kujiweka hata mchungaji au mganga, matokeo yake ndo hayo.
Kwa hiyo inabidi kwamba kwenye familia unashauri kati ya wote lazima mtoto mmoja awe mchungaji au mganga ili muendelee kupiga hela.
Ya, huu mwaka wa kufosi. Usipokuwa mganga au mchungaji, utaishia kusema wenzako matapeli, oh sijui nini. Ndo hivyo.
Kwa hiyo na baba unakiri kwamba hawa maskini waendelee tu kuumia.
Sasa siwezi kusema, kila mmoja na bahati yake, kila mmoja na riziki yake. Labda wanaopitia msoto faraja inakuja. Siwezi kusema waendelee kuumia kwa sababu sijawaleta.
Lakini kama kuna mtu anakuwa labda na maybe 500,000, 300,000, wewe kama mtoto na wa kiboko ya wachawi unaweza ukamsaidia hata ukamwongeza 2 kama na 300,000 ili ifike 500,000 akatoe kwa mzee.
Mimi natafutaje?
Wewe umesema kwamba una maisha yako upo for money, kwamba watu after money mambo yote yanaenda.
Wanavyotafuta wenzako wewe unakuwa wapi?
Sasa hawana, kuna watu wamezaliwa nature ni maskini tu.
Hakuna aliyezaliwa maskini. Hazifu una mikono na miguu, utakuwaje maskini? Maskini ni yule mtu ambaye hana mikono wala miguu. Ndio hivyo.
Kwa hiyo kwamba huwezi kumsaidia kwa lolote.
Hapana. Labda mtu awe mlemavu kabisa, hana miguu, hana mikono, hawezi, kwamba akiwa na mikono hawezi kushona viatu. Akiwa hana mikono na miguu atakanda udongo. Akiwa hana hivyo vyote, huyo anaweza kusaidika. Lakini kama una mikono, una miguu, wewe unajua mimi natafutaje?
Kwa hiyo kama una miguu aandae 500,000 ndo aje kwa baba.
Kama alivyosema, mimi ni nani nimpinge?
E bwana, wewe ambaye unaendelea kufuatana na mimi, kumbuka kusubscribe, kulike, comment na kushare ili upate notification soon habari zetu atakavyokuwa hewani. Tupo na mtoto na ni binti kabisa wa kiboko ya wachawi. Mtoto wake wa damu kabisa yuko hapa nchini Tanzania, na unaona anavyojibu kwa mbwembwe zote kwamba na yeye mwenyewe anasadifu kwamba hizo 500,000 ziendelee tu kutoka, kwa sababu yeye mwenyewe pia amezimisi, kwa sababu wajinga wanatoa 500,000 waendelee kuliwa. Tunarudi kwenye upande wa pili wa biashara zake. Labda biashara zako unafanyia hapa hapa jijini Dar es Salaam au na wapi kimataifa zaidi, unaweza ukatueleza?
Mi biashara zangu nafanyia sehemu mbalimbali. Natoa nje na ndani. Yes.
Na huko unasafirisha mwenyewe au kuna mtu anakusaidia?
Tupo na watu ambao tunasaidiana nao. Si unajua peke yako huwezi kufanya kitu. Yeah, huwezi kujigawa huku huku, huwezi.
Na labda huko ambako unafanya kuna mpenzi anakusaidia au ni baba?
Sasa hayo ni mambo personal. Yes.
Huwezi kuzungumzia kabisa.
Siwezi.
Na labda kwa upande wa yeye baba, kwenye tumeona ana magari, amesema magari yake mengine yapo Kongo ambayo yana plate number za Tanzania, akidai amewamisi. Labda unawasiliana naye anaweza karudi karibuni hivi.
Sasa wewe huwezi kuhamisi watu ambao wanakufanya uishi.
Kivipi sasa hapo?
Kivipi wewe uelewe hizo 500,000? Kwa 500,000 unajua wanatoa wapi? Si wabongo? Lazima uhamisi aweke na plate number.
Kwa hiyo hata kumbe na wewe bado unarudi kwamba unazidi tu kuhamisi kwamba na baba lazima awamisi wa Bongo.
Mtu anayekusaidia wewe huwezi kumisi. Mtu anayekufanya udunde lazima umisi, ndio.
Na kwa nini labda, je, mna mpango wote wa kuanzisha tawi jingine ukiachana na ile kwamba Kongo anajenga kanisa mpya? Je, hakuna tawi jingine labda mnaweza kuanzisha huo ukawa unazichukua sadaka hizo unamtumia baba?
So tawi tu, matawi. Sasa hivi ni 2024, 2030 tutakuwa karibia tunaitawala dunia.
Kwa hiyo utakuwa unahakikisha hizo 500,000 unakusanya kila nchi.
Anahakikisha baba yangu hilo ni kanisa ambalo kaliweka wazi. Lipo la Kongo kaliweka wazi. Yapo mengine ambayo hajaweka wazi, ila hilo kaliweka wazi.
Kwa kwamba mtahakikisha mnazikusanya hilo 500,000 na maisha yanazidi kusonga mbele. Labda sasa turudi, labda mwenyewe unatamani kwamba ukija upate mtoto au unahisi una watoto au mimi siwezi jua. Je, unatamani awe mchungaji kama baba, alisi ufalme wa babu?
Mi mwanangu sitamani awe mchungaji.
Kwa nini sasa?
Sitamani tu awe mchungaji. Na kwa nini awe mchungaji?
Si kama hivyo sasa, anakuwa unashangaa kipindi hicho dau limepanda, mwanao anaanza kuchukua milioni milioni kwa wabongo. Je, uone kwamba maisha yatakuwa matamu hadi uzeeni? Okay bwana, karibu tena katika channel yetu ipendwa kabisa ya AmAizing TV. Wewe ambao hujasubscribe, kumbuka kusubscribe, kulike, kucomment na kushare ili upate notification sooner habari zetu atakavyokuwa hewani. Kumekuwa na kisa cha mkasa cha kiboko ya wachawi. Kiboko ya wachawi ni memba ambaye anamiliki kanisa lake na saizi alikuwa anamiliki nchini Tanzania na sasa amefukuzwa rasmi nchini Tanzania. Ni maovu makubwa na utakataka na ushenzi aliofanya, ndo maana Watanzania wakaamua kumtimua. Unayemwona mbele yako ni mwanae kabisa wa damu ambaye amesemekana amemtelekeza nchini Tanzania. Leo ataenda kuzungumzia kwa nini baba yake anasema amezimisi 500,000 za Watanzania. Je, Watanzania wana akili gani? Je, akili za Watanzania ni za kishenzi, za kikuda au ni za nini? Kwa nini hawa raia wanatoa wenyewe 500,000 na leo wanachekwa kama ng'ombe au beberu ambaye ana msaada? Wewe ambao hujasubscribe, ungana na mimi, hakikisha una subscribe, una like, una comment na kushare ili upate notification soon habari zetu atakavyokuwa hewani. Bwana, habari za hizi dada?
Salama.
Mbona umefanana sana na babako?
Nisifanane na babangu tena? Jamani. Nimefanana kwa sababu ni babangu.
Mara ya mwisho labda kwenda nchini Kongo ni lini?
Miaka 5 imepita.
Miaka 5 imepita.
Yeah.
Kwa nini sasa juzi baba kipindi anaondoka ameondoka ghafla, hakukwambia kwamba yeye anaondoka?
Aliniambia lakini sikumzingatia sana.
No.
Kwa sababu mimi na baba yangu ni mbingu na ardhi.
Kivipi unavyosema mbingu na ardhi? Yaani kivipi? Hebu tuambie hapo.
Wewe unataka kujua nini kwani?
Nataka nijue kwamba ni mbingu na ardhi, maybe labda mligombana au ilikuwaje?
Hatujagombana lakini tunapishana. Mambo ya babangu na mimi hatuendani.
Aha. Mambo ya wewe na babako hamwendani kivipi? Labda hapa tupe tu, yani bwana, labda baba yupo hivi, mimi nipo hivi.
Sipendi 500,000.
Ah, upende 500,000 kama yeye. Sasa jana tumesikia baba kwamba akasema amezimisi 500,000 za Watanzania. Wewe hili unalizungumziaje?
Unajua wabongo mimi nawashangaa sana. Mtu unakuta kula yake yenyewe ya tabu. Kila kitu kwake ni shida. Yaani